Wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Hapa ni uwanja wa Amani ambapo wanafanyika mashindano ya Mapinduzi kwa mwaka 2022 na mpaka sasa hivi hatua ya nusu fainali katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup 2022 yanakwenda kufanyika kesho hapa katika uwanja wa Amani. Na kama hapo unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, hayo ni mazoezi ya Yanga Sports Club ambao kesho wanakwenda kumenyana na Azam Football Club kutoka kule Chamazi. Mazoezi yako hivyo kama unavyoona, baadhi ya wachezaji ambao mwanzoni hawakujoin na timu toka inaanza mchezo wao wa kwanza, lakini leo wameonekana katika mazoezi. Hapa tunamuona Yannick Bangala, lakini pia yupo Fiston Mayele ameweza pia kujoin na timu, na hayo ndo mazoezi yao kuelekea mchezo wao wa nusu fainali ambao utapigwa siku ya kesho ya tarehe 10 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022. Mazoezi hayo ya Jose Moloko, kikosi cha Yanga Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi kujinoa kwa ajili ya mchezo wao wa kesho wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Mimi naitwa Jane Kishaya, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii Merere Sportswear, wauzaji vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wataalam wa kuuza jezi original za klabu ya Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, Polisi Tanzania, lakini pia Tanzania Prisons, unaweza ukatembelea maduka ambayo yako sehemu mbalimbali hapa Tanzania kuweza kujipatia jezi yako original kabisa. J4 Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Unaweza kutufuatilia pia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare YouTube channel yetu.